Yes man, story nyingine kutoka kubwa kuliko pande za Bongo ni kwa huyo huyo bwana Dullah Planet. Ampiga story, anasema kwamba sasa hivi watangazaji wamepunguza kuvimbiana na ndio maana goma lake unaendaje au sio? Ameshapata interviews tofauti tofauti na radio za mikoani, lakini pia hapa hapa jijini Dar es Salaam, na anaamini kabisa atapata support kubwa kwa sababu watangazaji sasa hivi hawavimbiani kama zamani, wamejitambua. Umeona? So wewe kwa nini unamvimbia mwenzio wakati mabosi wenyewe wanaelewana? Umeona? So Dullah anapiga story bana, E-News. Yeah.
Watangazaji wengi ikiwemo Samu, unaona akiwa humu ndani pia alijaribu kufanya muziki, lakini ikafikia mahali kwa sababu ya utangazaji na muziki akashindwa, akaweka pembeni. Wengi walikuwa wanasema kwamba anajipendelea sana. Planet Bongo mle kwa siku utakuwa unajipendelea mara ngapi Dude kulia?
Kwa siku haiwezi kuzidi mara mbili.
Ni lazima.
Of course, sasa si ndio nyumbani. Sasa wewe eti ndio nyumbani kwako basi tena ba vipi ba? Italia sana tu.
Sasa
Wajitayarisha kwa hilo kisaikolojia. Italia mno. Hiyo ni mara mbili, ni kwa aibu aibu. Lakini kitaalamu inabidi ilie mara tatu kwa sababu tuna masaa matatu. Risala kwanza, risala pili na risala tatu. Najipakulia manyama, mimi ndo mpishi. Niko jikoni. Sahani yangu itakuwa tofauti na ya wageni waalikwa.
kwa hiyo kwa sababu ya aibu mara mbili.
Haya, leo sura imeumbwa na haya tena utajishtukia tapiga mara mbili. Lakini ningekuwa na uso wa mbuzi, mara tatu.
Hiyo ni kwa sababu unaogopa kufeli kama ilivyotokea kwa Sam.
Kwani Sam alifeli?
Feli bwana, ngoma nyingine iko wapi miaka mingapi sasa hivi?
Sina taarifa hiyo, sikuwa najua. Basi kama alifeli namuomba arudi tena kwenye game. Yeah.
So wewe kwenye kujihami inabidi ngoma ilie sana. Vipi media nyingine hauoni kama watakuwekea ego kwa sababu tayari wewe ni mpinzani kwenye upande wa utangazaji?
Na hilo ndo kubwa ambalo nafikiri tunaelekea pazuri sana. Sasa hivi hayo mambo hamna, mambo yalikuwa zamani na hata sisi watangazaji tulikuwa tuna vimbiana vimbiana miaka fulani 2005, 6, 7, 8, 9, 10, 2011, 2012, 13, 14, 10 umo. Lakini baadaye tukaona hii, mbona hao wamiliki wenyewe wa vyombo vya habari wanakutana pale, wanakaa wanayazungumza kuhusu maslahi ya vyombo vya habari, labda kuna ajenda ya serikali na nini. Alafu sisi waajiriwa eti tunavutana mashati, kesho huyo mmiliki wa chombo anakupigia simu akupe ajira, unaenda kukutana na mtu ambaye mlikuwa mnavutana naye mashati. Sasa mnaishi vipi?
Kwa hiyo mapokezi umeona kwenye media nyingine wamekupigia kuomba interview na nini?
Hii siku hizi hamna hiyo. Yeah. Yes, nishafanya interview kadhaa na redio za mikoani, lakini hapa Dar es Salaam redio kubwa tayari nimeshapokea mialiko na nadhani kuanzia wiki ijayo nitakuwa na media tour ya unaendaje audio maeneo station mbalimbali. Nishazungumza na wanangu tofauti tofauti, kwa hiyo kila kitu kiko sawa sana.
Unajua kuna swala ambalo mimi sina uhakika nalo, lakini watu walishaliwekea bifu lako na Diamond. Itakuwaje sasa na media sasa hivi? Lakini pia wewe ni msanii, yeye ni msanii. Kuna tofauti bado ipo ama wewe fresh tu mambo yanaendelea?
Hakuna beef.
Shangae kukuona mle.
Hakujawahi kuwa na beef. Ni mtazamo tu ya wananchi, lakini kila kitu kiko sawa.
Utofauti
Yeah.
tutegemee kukuona kule, ngoma yako inapigwa, interviews na kila kitu.
Of course ni jukumu lao. Jukumu lao ni kusupport muziki wa Kitanzania. Wa kisheria wanatakwa kucheza local content asilimia kadhaa. Kwa hiyo hilo ni jukumu lao kufanya hivyo, na si wao tu, na radios nyingine, kwa sababu hii ni bidhaa kutoka hapa nyumbani Tanzania na hawana budi kuisupport. Lakini kimaslahi, kibiashara, kama itaonekana haifai itawekwa pembeni, ndio utaratibu ulivyo.
Tunakutambua kama MC Ambua, tunakutambua kama Dullah Planet mjukuu. Kwenye rap tukutambue kama nani rasmi?
Kama Dullah Planet,
Yani unaenda hivyo hivyo.
mimi naenda kama rapper fulani hivi ambaye nimekuja kuwashangaza. Yaani kama waniamini, kama waamini kinachotokea, afu mimi ndo namaliza hivyo. Tunaenda hivyo enzio.
Mina bless nimezipata kwa mama na baba. Nategemewa kwenye familia, mimi ndo baba. Hivyo yani. Wewe unakwenda kama nani? Mimi nakwenda kama bingwa. Nikiwaga uwanjani na upiga mwingi mnyama Simba.